Karibu mwanamichezo Cawabe Media, sehemu pekee ambapo unapata tunoti ya kinifu wa taarifa bora kabisa zinazoendelea hivi sasa kunako anga la kimichezo. Simba Sports kunani, Young Africans kunani. Jana Young Africans walicheza mchezo wao dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao uliisha kwa Young Africans kupata goli 3-0. Tutazungumza performance wise wa klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji mmoja mmoja, lakini tuanze na hili mara baada ya Jonathan Sowah ikisemekana anaisumbua klabu ya Simba kwa maana yale ambayo alisemwa, mnamsajili Sowah ana utovu wa nidhamu. Kocha, unakumbuka kauli zao? Wengi walisema bwana, swala la nidhamu atatumia ya Shomari Kapombe. Ahmed Ally akaenda mbali alisema bwana Jonathan Sowah atatumia nidhamu ya Mudathir ya nani huyu Mzamiru Yassin. Unakumbuka maneno yao?
Nakumbuka, lakini usajili wa Simba Sowah ni kuingia banda la muuza mkaa na suti nyeupe.
Usajili wa Simba
Sowah kuingia banda la muuza mkaa na suti nyeupe. Watachafuka tu, na ndio unawachafua sasa hivi. Walikubali kuingia banda la muuza mkaa na suti nyeupe. Kwa sababu unapoambiwa tatizo la mtu usilione kama changamoto. Tatizo walibibwi kama changamoto, tatizo litabaki kuwa tatizo, limalizwe kama tatizo. Jonathan hajawahi kuwa mchezaji mwenye nidhamu. Jonathan hajawahi kuwa mchezaji anayebadilika. Makosa yake ndio hayo hayo kaumbwa nayo. Simba walionywa. Hivi vilabu vyetu vinaendeshwa kama taasisi ambazo zimejaa sana hisia za watu kuliko uhalisia. Hivyo ni vema mkawa na mchezaji ama afisa ambaye hatengenezi taharuki. Simba nadhani walijikubali tu kujiingiza banda la muuza mkaa na suti nyeupe, kuvumilia kwamba tutakaa naye hivyo hivyo. Sasa kukaa naye hivyo hivyo ndo tunayaona sasa.
Moja ya vitu ambavyo amehitaji Jonathan Sowah avijibu, kuna hiki ambacho kinasema mara kadhaa Jonathan Sowah amekuwa akichelewa kufika kwenye mikutano kadha wa kadha ya timu. Yeye kama mchezaji anakuwa anachelewa sana. Lakini kingine wakazungumza, anakataa kufanya mazoezi ya ziada, ile tunasema inaitwa top session, top up session. Lakini kufika kuchelewa mazoezini anachelewa, kusafiri kwenda Angola akiwa amevaa jezi ya Benfica badala ya kuvaa jezi ya Simba Sports Club. Lakini pia kingine alichosema ni kufanya makosa ya makusudi yanayoweza kusababisha kadi nyekundu ikiwemo katika mchezo dhidi ya Azam FC pamoja na Esperance Sportive de Tunis. Nadhani unakumbuka kiwiko alichompiga alikuwa ni Mzamiru, I mean, nani huyu kiungo, yes, Himid Mao. Pia ameainisha humo pia ni miongoni mwa makosa ambayo anahitajika kutolea ufafanuzi. Kwa nini anafanya hivi kwa makusudi?
Ndio tunarudi pale, ndio kuingia banda la muuza mkaa na suti nyeupe. Hayo ndio matatizo ya Sowah siku zote. Huo ndio mwenendo wa Sowah siku zote. Ndio makosa yake hayo hayo. Na Simba walikuwa wanaona hivyo hivyo. Tatizo Simba Sowah waliletwa kwa kusaidiwa.
So kwamba
Kwa msaada hauna machagulio. Simba Sowah alikuja kama msaada, wakampokea hivyo hivyo. Lakini kama wangekuwa wanaumiza kichwa wajua wanamtakaje, huu ulikuwa mtatizo. Kwa sababu huyu mchezaji watu wanajua matatizo yake. Wanajua jinsi alivyo. Sowah hajasajiliwa kutoka nje ya nchi. Tulimuona hapa ndani. Ni mchezaji wa kigeni lakini kacheza hapa ndani. Ana changamoto nyingi. Shida ya timu zetu ikifika usajili, ukihusisha upande mwingine, hata mwenda wazimu anamsajili, mradi tu upande mwingine wasimpate.
Kukomoana.
Na kukomoana na kuonyesha ni kitu sahihi sana wakati ule.
Kwa hiyo kuwakomoa Young Africans Simba ndio maana wameambulia hiki.
Na sio kuwakomoa Young Africans, wamejikomoa wao wenyewe. Unaenda kwenye fence ya mchongoma kifua wazi. Ndio hiki tunachokiona. Lakini nadhani viongozi wa hivi vilabu vyote hivi viwili wabadilike. Waache kufanya kazi za hisia kama mashabiki. Kila eneo inaingiza usimba na uyanga. Yaani hapa wewe tokee mtu hata mwenda wazimu hapa aonekane huku na huku anatakiwa. Mmoja atataka kushinda hiyo vita. Sasa hizi ni vita ngumu. Hivi vilabu vinapitia nyakati ngumu. Simba walikuwa wanapitia nyakati ngumu na wanapitia nyakati ngumu sana. Wanatakiwa wajenge timu kwa utulivu sana, kuleta wachezaji kwa utulivu sana, ili warudishe tumaini la mashabiki wao ambao ni mkoa wanyonge wa muda mrefu. Mashabiki wa Simba hawana furaha miaka 6 hapa. Sasa hii furaha ni takriban miaka 4 kama sio 5. Hawana furaha. Furaha unairudishaje? Sasa hivi imebaki visingizio tu. Wakikosa furaha ndani wanahamishia kimataifa. Mwaka jana walisema si wa kimataifa. Sasa hivi watasemaje wameishia makundi. Sasa lazima viongozi watulize akili, zitengenezwe timu, watengenezwe wachezaji ambao wanawanukulia furaha mashabiki. Swala la Sowah walishatabiriwa kifo wanakijua afu wanakikataa. Huyu mtu sio ni tatizo. Ndio haya tunasema wameenda banda la muuza mkaa na suti nyeupe. Wanachoshangaa kitu gani?
Lakini hujawahi kukataa ubora wa Jonathan Sowah.
Mchezaji hata akiwa mzuri bila nidhamu mchezo wa mpira hakuna mchezaji. Sababu ni mchezo unahusisha hisia na mapambano. Sasa kama una nidhamu, utaharibu mchezo wenyewe. Utageuka sio mchezo kwako vita. Sowah sio mwana michezo, anageuka kwa mtu wa vita. Sasa sio mwana michezo tena. Inatia wakati mgumu pia kwenye timu. Lakini pia kuigharimu timu kwa sababu hizi timu zina wafadhili, hizi timu zina wapenzi, hizi timu zinataka matokeo.
Kwa hiyo wakati mwingine lazima watu waheshimu hilo. Kwa hiyo ingekuwa viongozi wa Simba wanawajibika, waliokuwa wanasema Sowah atatumia nidhamu ya huyu afu kilichotokea na hiki, waache kazi, wajiuzuru.
Walikuwa wanasema Sowah atatumia nidhamu ya Mzamiru Yassin.
Ni kupuuza ukweli. Ahmed na wenzake walikuwa wanapuuza ukweli juu ya Sowah. Sowah ana matatizo, anawagharimu na amewagharimu.
Lakini alipokuwa Singida Jonathan Sowah pamoja na kwamba na matatizo yote, lakini alikuwa anafunga vizuri kabisa.
Adhabu kapata ngapi? Kwani tumesema sio mchezaji? Ana matatizo, ili ni banguzi.
Banguzi, kocha unamaanisha nini?
Banguzi, tatizo. Halitoki, ili ni banguzi. Kwa hivyo kuona kuishi na tatizo na kujipa faraja ndicho ambacho mimi nakiona kinamsumbua Sowah muda mrefu.
Ni sahihi Simba sasa kuachana naye moja kwa moja ama waendelee kulitibu tatizo taratibu, atakuwa sawa?
Talaka ikitoka bwana, kama ni ya Kiislamu mke mpaka akaolewe tena. Lakini kiukweli Sowah hawezi kuwasaidia Simba kwa namna ambavyo taasisi ile imejijengea taswira nzuri kwa watu, sio taswira tu, lakini mahitaji waliokuwa nayo sasa, kuwa na mchezaji ambaye hujui kesho atamkaje. Kama unauguza mgonjwa yuko ICU, Sowah ni mgonjwa wa ICU, hujui kesho atamkaje. Sowah Simba ni mgonjwa wa ICU, hujui kesho ataamkaje. Na watu waliwaonya huyu ni kama mgonjwa wa ICU, hujui kesho atasema nini, hujui atafanya nini. Sasa huwezi kuwa kwenye taasisi ambayo ina maono yake, wewe unakaa nayo ambayo inatakiwa uyatoe kwenye maono. Ndicho ambacho nakiona kinawapa wakati mgumu Simba wale.
Kwa kifupi kabisa tumalize hapa ili tuhame kidogo mada. Performance ya Simba, namna ambavyo usajili pia ameufanya wa dirisha dogo, unavyoona wachezaji hao wapya kina Libasse Gueye, Anicet Oura na wengine. Wewe kwako na rank kwa namna gani? Wame boost up timu yao, tunaanza kuiona Simba ya kipindi kile ama bado pia na safari ndefu, tuendelee kuwapa muda wachezaji ambao wameingia?
Simba wamempokonya tunguli mganga. Hii performance ni kumpokonya tunguli mganga.
Kocha, turudie hapo Simba.
Simba performance yao ni kupokonya tunguli mganga.
Kwa maana
Kazi atafanya na nani? Inabidi wakusikilize wewe. Wametengeneza timu ambayo sisemi imejipata, lakini inaonesha wana kitu wanakitafuta. Performance ya Simba sawa na mgonjwa aliyetupa magongo. Ameanza kutembea, tunataka tumuone anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu moja, Simba ya msimu uliopita ilikuwa bora sana. Imecheza finali Federation na ilimaliza ligi ikiwa nafasi ya pili. Simba hii ina wachezaji wazuri pia, pengine kwa macho tunasema tofauti na waliopita, lakini hatuwezi kuwatathmini ubora wao mpaka tuone matokeo ya timu baada ya mwisho wa msimu. Kama ni mabingwa wa NBC tutasema wamevuka zaidi, lakini kama ndio itakuwa nafasi ya tatu ya pili hawezi kufikia perform ya wale watu waliopita. Lakini kiukweli wana wachezaji ambao wanacheza vizuri zaidi kuliko hata baadhi ya wachezaji wa msimu uliopita, na wao pia kwa sababu wameingia ndani ya dirisha dogo. Kwa hiyo kusema uwezo wao wa performance ndio nasema wamepokonya tunguli mganga kabisa.
performance in general ya Simba.
Nje General Simba, ukimwangalia Anicet, ukimwangalia Libasse, ukimwangalia Loemba, nikimwangalia Nixon Kibabage, namna ambavyo wameleta quick fix kwenye team tayari kabisa unaona ni mgonjwa ambaye anapunguziwa nyuzi.
Ura, yes.
Mgonjwa wa kidonda ambaye anatolewa nyuzi sasa. Simba kwa hii performance yao ni mgonjwa wa kidonda anayetolewa nyuzi.
Taratibu.
Wanaonekana kwa sababu timu sasa hivi ina fastest player, wachezaji wenye kasi, inashambulia, mapungufu yako sehemu moja tu, eneo la mshambuliaji. Na mshambuliaji alikuwa anamtegemea ndio huyo mgonjwa wa ICU Jonathan Sowah. Kama ndio wanakwenda hivi na wanaenda dirisha dogo kwa utulivu, wakaongeza wachezaji wengine wenye kasi, wanaisaidia timu. Lakini kwa sasa hivi Simba wakubali kwamba timu yao wanaiimarisha. Haijajipata, wanaiimarisha. Kwa maana tunaanza kuona vitu vizuri. Kwa mfano sasa hivi asipocheza Mpanzu unahoji.
Hauwezi
Usipomuona Morris unahoji.
na uhoji.
Wameleta watu ambao wamesahaulisha waliokuwepo. Na kuna wachezaji wa Simba pale Yanga wakienda ndo Yanga wanawahitaji. Yanga wana upungufu wa wachezaji kama kina Anicet, wana upungufu wa wachezaji kama kina Libasse, fastest player, industrious kwenye baadhi ya maeneo. Haina maana kikosi kwa waliosajili Yanga ndio upungufu wao. Japo Yanga wanabebwa na makoko yao. Unajua Yanga sasa hivi wanabebwa na makoko. Akina Mudathiri wale wale, Pacome wale. Lakini mbadala wote waliokuja dhidi ya wale wameshindwa kufanya kitu. Ndio maana ukiniuliza usajili wa Yanga nasema walikuwa wanaziba pancha na kilaka chenye tundu.
Tuanzie.